Kwenye NBA hatimaye wametajwa wale wachezaji bora wa wiki, au sio bana, kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 7 ya Januari 2018.
Ready to go. He's back. Steph Curry.
Moto uliowashwa na Steph Curry pamoja na DeMar DeRozan umeweza kulipa. Kule upande wa pwani ya mashariki, DeMar DeRozan amechaguliwa kuwa mchezaji bora wa wiki. DeMar DeRozan, mchezaji wa Toronto Raptors, amekuwa na average ya kufunga point 35, assist 6 pamoja na rebound 4, au sio bwana? Na hiyo pia imechagizwa na siku ambayo aliweza kupiga point 52. Mchezaji wa mwisho kwa timu ya Toronto Raptors kupiga point 52 alikuwa ni Vince Carter, lakini yeye kupiga pointi nyingi, kumradhi, alikuwa ni Vince Carter ambaye alipiga pointi 51. So DeMar DeRozan ameweka historia kuwa mchezaji aliyewahi kufunga pointi nyingi zaidi kwa Toronto Raptors, na hiyo imemfanya kuwa yeye ni mchezaji bora wa wiki kwa upande wa mashariki. Katika hilo hilo pia DeMar DeRozan ameiongoza leo Toronto Raptors kuwapiga Brooklyn Nets kwa vikapu 114 kwa 113. DeRozan huyo leo amefunga point 35, rebound 3 pamoja na assist 6. Upande wa pwani ya magharibi, au sio bwana, nazungumzia West. Steph Curry amekuwa mchezaji bora wa wiki baada ya kutoka kwenye majeraha. Amekuwa na moto mkubwa sana na amekuwa na average wastani wa kufunga point 35, rebound 6 pamoja na assist 3. Umeona? Kwa hivyo katika upande wa pwani ya magharibi Steph Curry ameweza kufanya hivyo, na hiyo imetokana na vile ambavyo ameweza kuperform vizuri katika mechi zilizopita. Wakati huo huo pia Steph Curry amewawezesha GSW leo kuwapiga Denver Nuggets kwa pointi 124 kwa 114. Steph Curry huyo leo amepiga point 32, rebound 4 pamoja na assist 9.
And Curry now gets a walking screen by Iguodala. Guarded by Gerald Green. Curry off the dribble. It's a three. It's up and it's nothing but the bottom of the net for Steph Curry. Curry looks up, crosses midcourt. Curry pulls up, dialing long distance, and there's an answer. Straight on for three. Stephen Curry, 43 points.
Tukiachana na hayo, vita ya mchezaji bora chipukizi wa mwaka katika wale ambao wameweza kuingia mwaka huu kwa mara ya kwanza kabisa, Ben Simmons kutoka Philadelphia 76ers anaonekana kupata upinzani baada ya kuanzia mwanzo mwa ligi mpaka sasa kuwa ni mchezaji ambaye ameongoza kwa muda mrefu sana katika wanaowania Rookie of the Year. Ni nani ambaye amemtoa pale? Jayson Tatum kutoka Boston Celtics anaonekana sasa kuwa juu hivi sasa baada ya kuwa kwa mara ya kwanza kumwondoa kwenye ile nafasi ya juu pale. Hiyo ni kupitia ile wiki ya mwisho kabisa ya Disemba. Jayson Tatum alikuwa na point 67.4 wakati Ben Simmons kutoka Philadelphia 76ers akiwa na point 62.68. Lakini kijana kutoka Golden State Warriors Jordan Bell yupo katika nafasi ya tatu akiwa na point 55.7. Kwa hiyo katika vita ya Rookies of the Year ni Jayson Tatum, Ben Simmons pamoja na Jordan Bell. Ni nani ambaye wewe unadhani kwamba atakuwa ni Rookie of the Year? Inabidi tusubiri mpaka mwisho wa msimu na kuona nani atakuwa Rookie of the Year. Kutoka NBA, hayo ndio ambayo tumeandaa leo.
It's a one-point Houston lead. Here is Horford. Yes! Boston by one! 3.7 to go. Rockets do not have a timeout. Who does not like it. Little pushing and shoving, and Harden knocks Smart down and is called for. They lose the ball.
Isn't this the passion we expected? Defense. The guys off the bench for the Celtics got them engaged defensively, frustrated Harden. Two offensive fouls, two turnovers in the last.